But Jesus told him, anyone who puts a hand on the plow and then looks back into is not fit for the kingdom of God. Praise the Lord. Bwana asifiwe. This morning, I would love us to discuss the Word of God into context. And the topic of this word is the cost. In every relationship, there is a cost. Every relationship that you orient or you start with somebody, there is a cost. Gharama. Katika kila uhusiano tujue kwamba kuna gharama zake. Bwana asifiwe. There is a cost to every relationship. And that is no exception when it comes to the relationship that we have with Christ. Uhusiano wowote ule una gharama zake. Na pia basi uhusiano wetu na Kristu si tofauti, una gharama pia. Bwana asifiwe. And in this book specifically, there are people, and Christ himself has asked people to follow him. And the first person says to Christ, I want to follow you. And this person, mark you, that in the book of Matthew chapter 8 from verse 19, it says that this person was a scribe. This person was a teacher. This person was a great man in the land of Israel. And so, what does he see? He sees the crowd. He sees the multitude. He sees people following Jesus. And he knows that Jesus is quite famous and is highly known. And as a teacher of the word, he also wants the same as Christ. Bwana asifiwe. Huyu mtu wa kwanza ambaye anataka kumfuata Yesu na anamwambia Yesu, nataka nikufuate. Katika kitabu cha Mathayo 8:19 inasema ya kwamba huyu mtu si wa kawaida. Alikuwa tu mtu si yoyote yule ambaye anasema naamua tu nimfuate Yesu. Alikuwa ni mwalimu pia. Kwa hivyo alikuwa anaangalia makundi ambayo yanamfuata Yesu, watu ambao wanamfuata Yesu, miujiza ambayo Yesu anafanya, yote yale mazuri ambayo yalikuwa yanatendeka Yesu akiwa mbele. Basi kwa hayo anayoyaona anataka kumfuata Yesu. Praise the living God. Bwana asifiwe. And the word of God is so amazing and great to the extent that the Lord says he knows our heart. Anajua mioyo yetu, anajua fikira zetu. Kwa hivyo hata Yesu alijua fikra za huyu mwalimu. Alijua ni kwa nini anataka kumfuata. Bwana asifiwe. And so when he says to Christ that I want to follow you, Christ reminds him, apart from what you see, apart from what has been heard and has been said by many people, I want you to know that the Son of Man is less in comparison to the foxes that have den, in comparison to the birds that have nests. And he says, the Son of Man has no place to lay his head. Bwana asifiwe. Anamwambia, ndio labda haya yote unayoyaona ni kweli. Natenda, nafanya miujiza, nafanya haya, nabadilisha maisha. Au wanatembea kwa jina la Yesu, wanaona kwa jina la Yesu, maisha yanabadilika kwa jina la Yesu. Ndio naweza hivyo vyote, lakini ujue unayetaka kumfuata, hata umbwa mwitu wana sehemu za kulala na ndege, lakini mimi mwana wa Adamu sina sehemu ya kuweka kichwa changu. Kwa hivyo je, uko tayari? Bwana asifiwe. Na najua wengine tumehubiriwa kwamba Yesu ana mengi mazuri, lakini leo wale ambao sisi tushampokea. Wajua kitu kigumu ulimwenguni ni kuhubiria watu ambao tayari washampokea Yesu, kisha wanajua neno la Mungu ama wamelisoma neno la Mungu. Hapo ndo kuna tatizo kubwa.
It is so difficult to preach to those that already have the assumption that they know Christ. Hallelujah. What does it mean to follow Jesus? Inamaanisha nini kumfuata Yesu? What does it mean to follow Jesus? It is costly, should you know that to follow Jesus is not cheap. It's expensive. Bwana asifiwe. It is costly, very costly. And the cost is you denying every single thing about yourself. It costs your body, it costs your mind, it costs your heart, it costs you to deny everything about you to follow Jesus. Yani kuna gharama kubwa kumfuata Yesu. Kumfuata Yesu inamaanisha nini? Kumfuata Yesu inamaanisha kujikataa na kumpatia Mungu mwili wako, akili zako, na hatimaye umpatie Mungu moyo wako. Neno la Mungu linakaa mioyoni mwetu. Bwana asifiwe. And so this is just a reminder to all of us. Do you know why you're following Jesus? And are you even following Jesus? Before you even start following Jesus, did you know why you received him? Ulijua kwa nini ulimpokea Yesu kabla hata kumfuata? Ama ulijipata tu? Ama pia sisi ni wale ambao tulihubiriwa kwamba Yesu ana mazuri mengi, mfuate Yesu? Ama ulisikia katika crusade kwamba Yesu anaponya? Ni kweli anaponya, lakini una uhakika gani kwamba ni nia yake kukuponya? Kwa sababu unaweza kuwa umempokea Yesu lakini akakuacha katika hali ulionayo. Haimaanishi kwamba yeye siyo Yesu. Tena kumbe anasema anaweza tuacha katika hali ambazo tupo ili yeye atukuke. Bwana asifiwe. Uhusiano mwingi ambao tuko nao na watu ni kwa sababu anaweza nipa na nikampa. Bwana asifiwe. The relationship that most of us have with other people is that it's a transaction kind of relationship. That ought not to be the same with Christ. And so this first person, Christ is telling this person that you should know the Son of Man has no place to lay his head. Ukumbuke ya kwamba mwana wa Mungu yeye hana sehemu ya kuweka kichwa chake. Yesu alikuwa anatembea akihubiri, pale ambapo atajipata usiku ndo hapo analala. Amen. And Jesus now in 59 he calls a person. Huyu wa kwanza ni yeye ambaye anamwambia Yesu, nataka nikufuate. Kisha Yesu ashamjua yeye ni mwalimu, ashamjua yeye kile anachokitaka. Anamwambia, je, unajua kunifuata mimi inamaanisha kwamba hutakuwa hata na sehemu ambayo wewe utaweka kichwa chako. Lakini huyu wa pili Yesu anamuita, anasema, and he said to another person, come follow me. The man agreed, but he said, Lord, first let me return home and bury my father. But Jesus told him and said, let the spiritual dead bury their own dead. Your duty is to go and preach about the kingdom of God. Bwana asifiwe. Huyu wa pili ni Yesu anamuita. Yesu anamwambia njoo unifuate. Kisha anakubali kama wengine wetu wengi ambao tumekubali kumfuata Yesu. Anamwambia njoo unifuate. Wengi wetu Yesu alituita katika ufalme wake, akatufungulia mikono, akatuambia njooni nyote mliolemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Kisha anavyokubali, lakini anamwambia subiri kwanza, nimekubali kukufuata, lakini I have accepted to follow you, I have agreed to follow you, but I have some duties that are incomplete and I need to complete them before following you. Ndiyo nataka nikufuate, lakini kuna mambo ambayo lazima kwanza Niyamalize ndo nikufuate. Anasema, wacha nirudi kwanza nizike mzazi. And I like the leadership of Christ and how he articulates his words and how he speaks. Jesus never used to answer people directly. Amen. He never used to answer people directly. And so it will be so insensitive of Christ. The first person, I want to follow you, but Jesus says, do you know that I do not have a place to lay my head? The second one that he asked him to follow him, he says, let the dead bury their own dead. It seems that Christ is so insensitive. He does not care. Hallelujah. Ni kama Yesu hajali. Hajali kwamba nimefiliwa na mzazi. Namwambia ndio nataka nikufuate. Ni kweli na nimeamua, lakini wacha kwanza nishughulike na ya nyumbani, nimzike mzazi, kisha baada ya yangu nitafanya nini? Nitakufuata. Kisha Yesu anamwambia wacha wafu wazike wafu. Yaani kumbe Yesu hajali. Kumbe Yesu hana utu. Hapana. Inamaanisha tu kwamba mpenzi wa kwanza wa maisha yako anafaa kuwa nani? Yesu. Kabla kitu chochote, Yesu ndo anafaa kuwa namba moja. Yaani Yesu anapokuita unaacha, unasahau kwamba uko na hiki, uko na kile, unamfuata Yesu. Unaacha familia, unaacha watoto, unaacha kazi, unaacha yote yale ambayo yangekusimamisha wewe kumfuata Yesu, unayaacha nyuma, unamfuata nani? Unamfuata Yesu, kwa sababu he is the priority. Jesus should be a priority to your life. He should be the first before any other thing. It's Christ Jesus. Hallelujah. And maybe that does not sound clear, but in the book of same Luke 14 and from 25, Jesus makes it clear, very clear and cautious to many. And this is what the Bible says from verse 25, Luka 14:25. And the word of God says, a large crowd, again a large crowd, was following Jesus, and he turned around and said to them. Makiu, mkumbuke kwamba Yesu anajua kwa nini makundi yanamfuata. Wengine wanamfuata kwa sababu alikuwa anafanya miujiza, wana magonjwa yao, Yesu awaponye. Waliona mama ambaye anatiririkwa na damu, Yesu akamponya. Kwa hivyo watu wanamfuata. Aliona wakiponya vipofu barabarani, wanamfuata. Aliona akilisha watu, wengine wanamfuata kwa sababu ya njaa zao. Watu walikuwa wengi wanamfuata Yesu kwa nia tofauti tofauti. Wewe nia yako ya kumfuata Yesu ni gani? Bwana asifiwe. And he said, the word of God says, a large crowd was following Jesus. He turned around and said to them, Jesus likes reminding us why we are following him. He is cautious of that. And he says, the words of Jesus, if you want to be my disciple, you must hate everyone, everyone, including your father, your children, your mother. Else by comparison, your father and mother, wife and children, brothers and sisters. Yes, even your own self. Bwana asifiwe. Kwamba uchukie yote, mke wako, bwanako, watoto wako, wazazi wako, yote. Lakini anasisitiza zaidi uchukie hata maisha yako kwa sababu ya Yesu. Otherwise you cannot be my disciple. Usipofanya hivyo, basi hauwezi ukawa mwanafunzi wangu, huwezi ukawa mfuasi wangu. Na kama wewe si mfuasi wa Yesu, huwezi ukamfuata Yesu. Gharama ya kumfuata Yesu ni kujikataa, denying yourself, crucifying your flesh with Christ. Hallelujah. And if you cannot carry your own cross and follow me, you cannot be my disciple. Na tujitwike misalaba yetu, tumfuate nani? Tumfuate Yesu. Hallelujah. But Don't begin until you count the cost. Kuna wale ambao walishaanza kumfuata Yesu wakasahau gharama za kumfuata Yesu. Yesu anatuambia msianze kunifuata kama haujajua gharama za kunifuata. Haleluya. Inaweza kuwa gharama za kumfuata Yesu katika hili taifa la Kenya si kupoteza maisha, lakini kuna gharama zingine. Na gharama kubwa ni ya kujikataa. Ni jambo moja kuamini na kufuata katika kuamini. Bwana asifiwe. Tuko njiani, Yesu anakuja, tena anakuja kama mwizi. Kwa hivyo ni kila wakati na kila saa tunafaa kujitayarisha kwa ajili ya Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunasema Yesu araje, si ndio? Tena anakuja mbio mbio. Haleluya. Je, atakupata ukiwa vipi? Ama ni vuguvugu tu? Kuna Wakristo vuguvugu, si ndio? Si moto, si baridi. Atakutema Yesu. Haleluya. Gharama ya kumfuata Yesu. The cost of following Jesus has so much in it. And the scriptures continues to say, but do not begin until you know the cost. And is vividly explaining the cost. For will you begin constructing or construction of a building without first calculating the cost? Je, utaanza ujenzi kabla kujua gharama ya kujenga hilo jengo? Sisi tunajenga, si ndio? Lakini watu hawezi anza tu kama hamna fedha, hakuna mipangilio mizuri. Bwana asifiwe. Will you start constructing a building without knowing first the cost and calculating it to see if there is enough money to finish it? Kuona kwamba kuna pesa za kutosha kumalizia hilo jengo, ama unaanza tu? Yesu anatoa mfano. Yaani anatuambia gharama ya kumfuata yeye lazima tujue ni gharama gani, ni nini. Ametueleza kujikataa na hata kukataa mengine na kuchukia kwa sababu ya Yesu. Anatupa mfano, anasema kwamba usianze jengo tu, lazima ujue gharama zake, jinsi utakavyolianza na jinsi utakavyolimaliza. Kisha anaendelea kusema, otherwise you might not complete. You might only complete the foundation before running out of money, and then everyone will laugh at you. Kila baada ukianza tu foundation na umeshindwa kuendelea, watu watakucheka, utaacha. Tunaona mijengo ya watu ambao wameanza, ndani kuna mimea, ameacha tu kwa sababu alikuwa anaona tu aanze. And then everyone will laugh at you. They will say there is the person who started the building and cannot afford to finish it. Kwamba kuna mtu, watu watakucheka ukisema kwamba walianza ama alianza kujenga lakini hakujua kwamba kuna gharama za ujenzi, kisha akaachia katikati. Ama mfalme, or what king will go to war against another kingdom without first sitting down with his counselors to discuss whether his army of 10,000 could defeat 20,000 soldiers marching against him? Ama mfalme, ukumbuke hii ni mifano Yesu anasema kwamba gharama ya kumfuata lazima ujue gharama yake. Kisha anaanza kuelezea kwamba utaanzisha jengo bila kujua gharama ya kuanza na kumalizia hilo jengo. Ama ukiwa mfalme, utakuwa wewe ni mfalme ambaye hujawafuata washauri wako ukawaambia kwa hawa watu ambao tuko nao 10,000, je, wanaweza wakapigana na 20,000? Basi Yesu anaendelea na kusema kama utaona havitawezekana, utatuma wajumbe waweze wakawaambia kwamba natafuta amani kabla waanze kufika. Bwana asifiwe. Kisha Yesu anamalizia kwa kusema, you cannot become my disciple without giving up everything you own. Hauwezi kuwa mfuasi wangu bila Kupeana kila kitu kwa ajili yangu. Asifiwe Mwokozi. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu muulize mwenzako, unajua gharama ya kumfuata Yesu? Au unamfuata tu? Kweli nawatangazia kuna raha, lakini cha muhimu Yesu ametuahidi ni uzima wa milele. Bwana asifiwe. Wacha kusikia ya wengine ati nilimpokea nikaponywa. Hiyo ni yake. Je, ni yako? Ati nilimpokea nikatajirika, ni yako? Asifiwe. Ndio maana leo kuna drama nyingi za uponyaji, za uongo, nini, kupata makundi, drama sana. Bwana asifiwe. Makanisa yanajaa kwa sababu ya drama. Nani alikwambia mpaka usimame kwa jukwaa ushikwe ndio utaponywa? Si Yesu anaweza kufikia hata kwa makundi akakugusa ukapona. Wacha sarakasi, mfuate Yesu. Utahama makanisa wewe ukimtafuta Yesu wa uongo. Utahama. Utahama sana. Utahama. Kwa sababu Yesu anajua moyo wako, kwa nini unamfuata. Yeye si mwanadamu uangalie tu nje, anaangalia ndani. Kuna wimbo unasema anatujua vyema Bwana. Bwana asifiwe. And then the third person Jesus speaks to, and the Bible says in Luke 9:61. Luka 9, tumerudi pale 61. Neno la Mungu linasema, and another person said, yes, Lord, I will follow you, but first let me say goodbye to my family. But Jesus told him and said, anyone who puts a hand to the plow and then looks back is not fit for the kingdom of God. Bwana asifiwe. Sasa huyu watatu, wa kwanza anamwambia Yesu, nataka nikufuate. Yesu anamwambia ujue kwamba hata mbwa mwitu wana sehemu za kulala, ndege pia wana sehemu za kulala, lakini mwana wa Adamu hana sehemu ya kuweka kichwa chake. Wa pili Yesu anamuita, lakini anasema kwanza wacha nende nikazike mzazi wangu, kisha nitakufuata. Yesu anamwambia ufalme wa Mungu hausubiri. Njoo, ufalme wa Mungu ni wa muhimu. Lakini huyu watatu pia naye anataka kumfuata Yesu, lakini anasema wacha kwanza niende nikaage familia. Yesu anamjibu akimwambia hakuna anayeshika jembe akitaka kulima, anataka kuanza kulima kisha anaangalia nyuma. Kuna watu wanalima hivi? Hapana. Unalima ukienda ukiangalia kwenye unalima. Bwana asifiwe. Anamwambia basi hao watu ambao wanashika majembe kisha wanataka kuangalia nyuma hawawezi wakawa wakulima wazuri. Bwana asifiwe. Na hawawezi wakawa watu wa ufalme wa mbinguni. Amen. Gharama ya kumfuata Yesu. Uhusiano wowote una gharama zake. Tukatae mwili. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 9:27 kwamba I have put my body under discipline. Nimeweka mwili wangu chini ya. Na watu wengi wanafikiria ati ni vijana tu wanapitia mambo mengi. Wakati huu kuokoka kama kijana ni ngumu. Nani alikwambia mzee ni rahisi? Hata wazee wana yao ambao wanapitia, si ndio? Wamama wana yao ambao wanapitia katika wokovu, vijana, watoto, kwa sababu ni kujikataa. Ukiwa mtu mzima mzee unajikataa. Ukiwa mama na watoto 20 unajikataa. Ukiwa kijana pia unajikataa. Haleluya. Kujikataa ni jambo gumu. Paulo anasema ningependa kufanya mema lakini haleluya. Gharama ya kumfuata Yesu tutambue.
Yesu anatukumbusha kabla hatujaanza mwendo, sisi ambao tumeanza leo tujikumbushe kwamba kuna gharama. There is a cost to follow Jesus. Don't just come to Jesus merely just thinking that what he did, what he has done is entitled for you. No. Yours is to follow him diligently, because there is a reward that never fades away. Kwa sababu kuna zawadi ambayo vyote vitapita, lakini hii zawadi haitapita. Hii zawadi ni yetu wale ambao tumempokea Yesu. Anasema ameenda tu kutengezea vyumba, si ndio? Makao ambayo sisi tutakaa. Hallelujah. Amen. Kuna wimbo ambao unasema, I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi nyuma tena. Wewe umeamua ama umeamuliwa na familia yako? Ulizaliwa hapo kwa Ukristo ukaamuliwa tu. Sasa wewe, sisi ni Wakristo, endelea kuwa Mkristo. Ama ulisikia sarakasi tu ukaamua sasa. Kumfuata Yesu si lazima, hajakulazimisha, ni hiari yako. It is voluntary to follow Christ. Christ does not need, he's not needy. He's God. He's supreme. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujue kwa nini na gharama ya kumfuata Yesu. Kila uhusiano tumesema una gharama zake. Sijui tu, lakini wacha ni kuna mzee mmoja ambaye alikuwa ameoa, alafu akaniambia, Joseph, unajua ati katika ndoa yeye alikuwa Mkikuyu alafu bibi yake alikuwa ni Mjaluo. Akasema mimi kuna chakula ambacho napenda sana ikiwa na supu nyingi na viazi viazi. Bwana asifiwe. Lakini huku kwengine anapenda samaki sana na ugali. Bwana asifiwe, kaunga. Sasa akasema nilivyooa ilibidi nianze kubadilisha mambo, kwamba kuna wakati nitaamua nitakula ninachopenda na yeye pia atakula hicho, sio? Na kuna wakati tutakula yeye anachokipenda. Bwana asifiwe. Hiyo ni gharama moja. Kuna vitu ambavyo labda mke wako anapenda wewe si sana, lakini kidogo utaviruhusu, kama chakula ama kuangalia program fulani. Gharama, eh? Yes. Hata kwa Yesu ni hivyo pia. Lakini kwa Yesu hakuna negotiation. Ni unifuate ukijua hii ndio gharama ama wachana nayo. Praise the Lord. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi nyuma tena. Zakayo aliamua kumfuata Yesu. Yaani huyu mtu alikuwa anapata fedha nyingi tena sana, tena alikuwa anawaiba wengine, anawaibia. Lakini alivyojua kilicho ndani ya Yesu, akaacha vyote, akamwambia leo utakula na mimi nyumbani pangu. Kisha akawarudishia wote tena maradufu aliyokuwa wanamdai. Kumbe wenye hela, wenye vyote wanaweza viacha kwa ajili ya gharama ya kumfuata Yesu. Gharama ya kumfuata Yesu ilimuhitaji Zakayo kuachana na mienendo, kuachana na uwizi na kutoa ushuru watu jinsi ambavyo haifai. Je, sijui wewe gharama yako itakuwa gani, kwa sababu gharama zetu ni tofauti. Lakini Njia ni nyembamba, njia ni nyembamba, wanene hawatapita, wanene wa dhambi. You need to be fit for Christ. And so I want us to believe that Christ, through the Spirit of God, He's going to make us fit for His kingdom. He's going to walk with us as we incur the cost. But fundamentally, we should be aware that He is King. And where there is a king, it is possible with Christ. Bwana asifiwe. Yesu atatuwezesha wakati hizi gharama tunapitia ama tunazipata, tutakuwa imara kwa sababu Yesu anasema yeye ni tumaini, ni tumaini letu. Bwana asifiwe. Tuamini na tuombe. Father, Lord Jesus, we want to thank you because you have been Ebenezer so far since we received. Since we declared and decreed that we want you in our life, God, you have been a father. And today, this morning, we want to exalt your name and lift you high and remind you that we are following you, and the cost that we have to pay, we know what it is. And for that purpose, we ask for your strength. We ask for your knowledge. We ask for your wisdom. But above all, Lord, we ask that you may walk with us and your hand will be upon us. And that will be given strength by the Spirit of God. And our steps will be ordered by your Spirit. That every step that we ought to take, you will be gracious enough to lift us from one level to the other as we wait for your coming. It is in Jesus' name we believe and pray. Amen.